E bwana, on a lighter note, watu wengi wanauliza mbona ile show iliweza kukansoliwa, but I want to kujibu nyinyi watu wote in a very simple answer. Ni juu ya siasa. Politics affects everything. Na nataka kuexplain this briefly kidogo kidogo, so just allow me to explain it in that particular whole manner. Hii show waliweza kutangazia kuanzia kitambo from last year wakati Diamond Platnumz alikuwa hapa nchini Kenya, na wakasema kuwa ile show bab kubwa ya Willy Paul Live itaweza kufanyika, na watu wakaagree, wakasema tutanunua ticket, na show ikaandaliwa ikakuwa itakuwa pale KICC. You know, remember that show iliwekwa pale KICC for a reason. What do KICC stands in Kenyans pictures out here? Watu huonanga as an image, na hata ukitaka kuonyesha mtu Kenya lazima umuonyeshe hiyo picha ya KICC because hiyo ndio inakuanga symbol, it symbolizes the Kenyan thing. Ukiweka KICC uweke picha ya Jomo Kenyatta, si hata inakuanga kwa pesa, si inakuanga kwa pesa. So watu walikuwa wamepanga kitu something big more than what you just saw it as a normal event. Na through the government intelligence iliweza kujua kulikuwa na maandamano fulani, because ilikuwa hivi, event ilikuwa ifanyike wapi? KICC. Parking ilikuwa wapi? Expressway Lounge. Si ni hivyo? Watu walikuwa watoke hii event KICC waende sherehe wapi? Expressway Lounge. Kama hamjui hiyo sasa mshashika. Sasa ilikuwa ifanyike hivyo. So wakati hii event itaisha, jamani, jiulize hata kama uko na akili timamu, jiulize tu hivi, event ikiisha watu wataenda mos mos hivi na pale, mkumbuke kulikuwa na Eric Omondi, watu watatoka hivi wakiwa wamenyamaza waende Expressway Lounge. Si kuna kakitu itafanyika, must go, eh? Do you get me? So ilikuwa hivi, watu wakitoka kwa ile show watakuwa wamehypiwa na Eric Omondi because kwa kila show hapa nchini Kenya, si mnajua lazima kupatiwa ile the moment of Gen Z to chant "Ruto must go." It must be there. So intelligence iliweza kufikia NIS na wakaweza kucancel ile event on the last minute. Sijui ni nani aliweza kutoboa hii siri, wakajua Eric Omondi ako pale na wanajua Eric Omondi is like a mere politician. By the way, Eric Omondi is that particular guy who keep on changing characters. One particular moment he is an activist, the other moment he is that guy. He might be entrepreneur, comedian. And the other thing, he keeps on helping people, but he is so famous on doing maandamano even the single-handedly. Eric Omondi anaweza enda parliament kufanya maandamano, tunamjua. So serikali it feared that that thing might happen, but hata ukitumia common sense ni kitu ilikuwa itafanyika. You know, I'm just talking about this because show ilikuwa ya jana na show ilifanyika vizuri Expressway Lounge na ikamalizika. That's why I'm just talking about it. So ndio maana umeona nimewapatia space the whole of today. Saa hii leo ni Sunday, ndio tumekuja kuongelea hii story, sio ya kitu ingine. So si ati the government it was against supporting talents, but the government is so fearing. Yani hii serikali ya Kasongo ni ile inasikia watu fulani wamegather mahali fulani, kama watasema Kasongo must go, serikali it is most likely to cancel that particular event because hata hiyo yenyewe inajiogopea. Kasongo anajua anachukiwa left, right and center. And I'm going to say that without any fear of contradiction, be it what not. Kila mtu anachukia Kasongo, hakuna mtu anafurahia utawala wa Kasongo. Labda yeye uwe mhalifu na unasaidika na huu conmanship ambao unaendelezwa hapa nchini. So that is the biggest reason. But ndio maana kuna mtu fulani anaitwa Tumbili aliweza kufanya video akasema, "Jamani, nimejua kwa nini event imecanceliwa, but I cannot generally say it," because hiyo video nayo alifanya hiyo siku ya Valentine na akairelease hiyo siku ya Valentine, so hangepatia watu idea kwa nini ilikuwa imefanyika hivyo, because the thing might, kama Tumbili angesema ile event ilicanceliwa because walikuwa wanaogopa kuna maandamano itafanyika. Sasa ile kwa Expressway Lounge watu wangeenda wakiwa wamekasirika na wakiwa tayari sio kuimba, sio kujienjoy, bali kuprotest. Tumeelewana watu wangu hapa? Mimi natakanga kuanalyze something pole pole nihakikishe mmeshika. So the thing is, Kasongo is fearing everywhere, but one thing he doesn't know, what is going to happen next. Yeye aendelee kuchokoza wasanii, aendelee kuchokoza because everyone was pissed off wakati walisikia hiyo show imecanceliwa. Hadi unajua ilifikia mahali ambapo Eric Omondi aliweza kuomba wale maafisa wa usalama they to be employed, wapatiwe kazi 50 police officers, 150 police officers wakuwe wanaangalia mambo ya security pale, lakini walisema is a no. Na ile amri haikutoka kwa mtu mwingine, ilitoka kwa Kasongo mwenyewe. That's it. Si mtu mwingine, si ati ni Yamina, sio hata Noordin Haji alipatia. Noordin Haji obvious alipatiana information kwa president, but naye president directly akaona ni kama hii show itakuja kuharibu mambo, akaona, ah, si wacha tu icancel, wacha tu icancel mara moja, na ikacanceliwa. On a serious note, I have one thing to say. Kama kuna kitu inakuanga undervalued kwa hii nchi ni something to do with entertainment, youth, that is sport, anything to do with youth, man. Ni kama serikali haitakangi kusikia. Ukiangalia mambo na stadium, arenas hazikuangi. Unaangalia Bomas of Kenya si kitu ya IEBC. Nani alisema Bomas ni ya IEBC? IEBC ni kama walienda wakafanya ile ikakuwa camp ya kwao, but ile ilikuwa inafaa kuwa arena ya sports, culture and entertainment. Hatunanga stadium ambayo tunaweza sema hii ni ya wasanii, the arena. Mahali ambapo tunaweza sema maybe kuna msanii ataenda. Hakunanga. That is the truth of the matter. Sports and something to do with entertainment zinakuanga undervalued hapa nchini. Sijui mbona hakushawahi kuwa na arena, hakunanga hata moja. Nimeshawahi ona arena pale USA ya Mercedes Benz, inaitangwa the Mercedes Benz Stadium ama arena. Ile kitu ni kubwa, ile kitu iko safi. Kama kuna mziki fulani inafanyika zinapelekwa pale because there is security and everything. But hapa nchini Kenya, the only place huanga tunarely ni KICC for entertainment. Hapo ndipo kuna theater. Because ukiangalia Nairobi Cinema ni kakitu kadogo inatoshana hivi. You know? Yaani kama chumba cha kuku cha Steve Simple Boy. Hata Steve anaweza kuambia, hebu ulizeni Steve, atawaambia mimi siwezi performia huko Nairobi Cinema because kuna sijui this security threats and what and what. Hii serikali iko na upuzi by the way. On a serious note, yani walifanya sherehe mzima ya Valentine iweze kucanceliwa because walikuwa wanaogopa watu watasema Ruto must go. Let me tell them, let me address them. Kasongo, William Samoei Ruto, no matter how much you try to hide, 2027 is coming and you are going home directly to Sugoi. There is the rule of democracy right here in Kenya. It is not going to change anything, but The people will decide. They keep on saying democracy is the rule of majority. And we definitely know that in Kenya we have democracy on paper, but on real, in the ground, hatunanga democracy. We are going to make sure that democracy is and will and haitawahi guzwa kidogo hivi hata kuchange kapepa fulani. Freedom of speech is paramount. We don't care. Wewe toka social media, mtu mzee sahi hata hafai kuwa social media. Ah, wafanyikazi wa serikali hawafai kuwa. Wewe ni MP na unashinda kwa social media na hakuna kitu unatusaidia by the way. Hakuna. Ni nini ashaisaidia? Nataka uniletee ile kitu ashaisaidia. Uniletee hapo. Nionyeshe ni wapi. You know, the only people that I keep on respecting is people like Jalas, people like Salasya, because they are on social media, huanga wana listen to the ground, wanasikia watu wanasema nini and they act upon on that. You know, that's it. But kama wewe kama mtu kama Kimani Ichung'wah, kazi ni umama pale parliament, ati sijui kuambia ni ai, that is not right. Ati Mr. Speaker, Salasya is saying and Progara tera a lot of blah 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 blah. Vitu hata sikuelewa. Hiyo kitu haikunifurahisha by the way. Haikunibamba. So, ladies and gentlemen, let us end this particular whole episode here. My good name is Anthony Jenga. This is EVE MEDIA KENYA. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare hii video. Ili next time tuone itakuwa aje. Alafu comment hapo niambie imekuwaje na ni swali gani ambalo unataka kujibiwa, ni topic gani ambayo umesikia nimeguzia na sijaingia deep na unataka kujua ukweli wa hiyo, because I am just not your normal entertainment or a senior journalist. Uh-uh. I'm not your normal radio host. Niko na information zingine tunanyamazianga, tunakanyangia tu, unasema ai, wacha hii usiseme because mambo itaharibika. You know?
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia EVE MEDIA KENYA ishafanyika. Every day, different story.